Tupo hapa kwa ajili ya Mungu.
Watu wa Mungu,
Tupo hapa kwa kujitahidi kufanya mapenzi ya Mungu
wakati bado una nguvu,
anayetuelekeza tuwe kwayo
na mimi
katika siku zote za maisha yetu.
kwenye shida
Tuwapo hapa duniani, imetupasa tuwepo kwa Mungu
siku zote za
kwa njia yoyote ile ambayo Mungu anaikusudia tuwepo kwayo. Kwa kuwa tulitoka kwa Mungu, inatupasa tuyaishi mapenzi ya Mungu anayotuamuru kwayo
maishani.
katika upendo wake yeye Mungu Baba.
Uliyetegea tegea siku nyingi na
Amina. Bado tunaangazia kitabu cha Mwanzo
nafasi, wakati mgumu
sura ya 4 mstari wa 6 mpaka wa 10.
kupenda.
Bwana akamwambia Kaini, kwa nini una ghadhabu? Na kwa nini uso wako umekunjamana? Kama ukitenda vyema utapata kibali, usipotenda vyema dhambi iko inakuotea mlangoni, nayo inakutamani wewe, walakini yapasa uishinde. Kaini akamwambia Habili nduguye, twende uwandani. Ikawa walipokuwapo uwandani, Kaini akamwinukia Habili nduguye akamuua. Bwana akamwambia Kaini, yuko wapi Habili ndugu yako? Akasema, sijui mimi ni mlinzi wa ndugu yangu? Akasema, umefanya nini? Sauti ya damu ya ndugu yako inanililia kutoka katika ardhi.
Mwanadamu tu,
Tunayaona mauaji. Kaini anamuua Habili ndugu yake.
yako nitajaribu
Kaini anamuua Habili ndugu yake.
kuonyesha picha yako
Anamuua Habili ndugu yake. Kwa kuwa Habili amefanya mema anayompendeza Mungu. Anamuua Habili ndugu yake. Na Mungu anamwambia Kaini. Na Mungu anamwambia Kaini. Bwana akamwambia Kaini, yuko wapi Habili ndugu yako? Alikuwa anahitaji toba. Alikuwa anahitaji toba. Kwa nini watu wanaua watu?
lina nguvu, ewe mwamba wa majeshi, jina lako
Tunaona hapa mtu anautoa uhai wa mtu,
Baba, jina lako la makimbilio
kuuawa kwa mtu.
tulizopo,
Hakuna binadamu mwenye mamlaka ya kumuua mtu.
la faraja
Tunaona mtu anauliwa katika hifadhi
tulizopo duniani,
kwa kuchanja kuni,
kuishi duniani
kwa kuchanja kuni anatolewa uhai wake.
bila hilo
Anachanja kuni kama nishati ya kupeleka nyumbani kutumia
ni shida kubwa.
kwa ajili ya mahitaji ya nyumbani.
Ni tumaini
Anachanja kuni kwa ajili ya familia yake, kwa ajili ya koo yao, wakapike wale.
hata hapa wewe ni Ebeneza.
Anachanja kuni, anauliwa,
Oh Yesu,
anauliwa.
asante kwa faraja yako, tunakuomba
Yupo kwenye hifadhi anachanja kuni, anauliwa na TANAPA.
ongezee tena
Inaumiza.
uje kwetu
Damu ya mtu utajibu nini mbele za Mungu?
Kuimba tete anasema njoo ima,
Utajibu nini mbele za Mungu?
sana
Kisa cha mtu kuchanja kuni, kuni inautoa uhai wa mtu, anatolewa uhai. Anatolewa uhai. Mtu anaua mamba anaachwa, na anajitapa ameua mamba. Na huyo ni mzungu ametoka nje ya nchi.
ningewasihi
Tanzania mwenzetu anachanja kuni kwa ajili ya familia yake.
Miti ni ya Mungu na kuni zilikuwepo.
Na mimi niliyepita kwenye shida,
Tumetumia kuni, tunatumia kuni kama nishati ya nyumbani.
nilitafuta Mungu siku zote,
Tunaelekea wapi?
tangia nilipokuwa mdogo,
Kwa hiyo tuna uwezo wa kuona ya mauaji. Je, ni mauaji endelevu au yana mwisho wake?
kiwa niyafanye maishani mwangu. Wewe tegea tegea siku nyingi,
Na kama yana mwisho wake, tunahitaji kuwa na kauli ya toba.
tafuta Mungu patapo nafasi, wakati mgumu wowote.
Kauli ya toba. Bwana akamwambia Kaini, yuko wapi Habili ndugu yako? Mungu alikuwa anajua Habili sehemu alipo, kuwa kaishauliwa, ila alikuwa anahitaji toba. Huyu alikuwa anachanja kuni kwenye hifadhi kaishauliwa. Je, kinachofuata baada ya hapo ni kitu gani?
Kwa bidii kubwa, bila
Watakaochanja kuni kama hao watauliwa tena na wengineo au la?
sana, nitajaribu jaribu, nitajishughulisha kwako uliyeniokoa. Najua mimi ni mwanadamu tu,
Mtu anatolewa uhai
sina nililo jia dunia
kwa kuchanja kuni.
zaidi ya kuonyesha picha yako.
Kunalipwa mshahara
Nitajaribu
na kodi zetu na kodi za wananchi.
picha yako
Hizo hizo kodi zetu mtu anatolewa uhai.
kwa Yesu, Yesu.
Wewe unapata mshahara unaenda kununua gesi, unapikia nyumbani kwako, au unatumia jiko la umeme kwa huo mshahara. Wenzako anaenda kuchanja kuni kwa ajili ya kutumia kwenye familia yao. Ni lipi kosa kubwa linalompelekea mtu mpaka anatolewa uhai? Kwa sababu ya kuni. Kwa sababu ya kuni.
Jina lako
Je, watakaochanja kuni, kwa sababu tunatumia kuni, ikitokea wengine watauliwa
ewe mwamba majeshi, lina nguvu,
kama huyo?
wa majeshi. Twaliamini hilo, twalitumaini,
Bwana akasema, umefanya nini? Sauti ya damu ya ndugu yako inanililia kutoka katika ardhi.
twalitaka jina lako, hilo jina tunaliamini hata
TANAPA, mmefanya nini? Sauti ya damu
jina lako ndilo
ya ndugu zetu, ya ndugu yako inanilia kutoka katika ardhi. TANAPA, mmefanya nini? Sauti ya damu ya ndugu yako inanililia kutoka katika ardhi. Haya maandiko yanatugusa sote. Je, hipi ni toba inayofanyika hapa kwa TANAPA
limekuwa la baraka kwetu
kwa ajili ya kujutia hicho kitendo wanachokifanya au walichokifanya?
siku zote.
Ni kitendo chenye mwisho au ni kitendo ambacho ni endelevu?
Wewe ni Mungu usiyekosolewa
Narudia mstari wa 9-4. Bwana akamwambia Kaini, yuko wapi Habili ndugu yako?
maisha yetu,
Mungu alikuwa anajua sehemu Habili alipo, alikuwa anahitaji toba.
neema siku zote,
Hapa hatumzungumzii Kaini, najizungumzia mimi na wewe.
jina lako la makimbilio siku zote tulizopo duniani, jina lako la faraja siku zote
Bwana akamwambia TANAPA, yuko wapi yule mchanja kuni?
duniani. Jina kuishi duniani ni kazi ngumu,
Bwana akamwambia TANAPA, yuko wapi
jina lako
yule ndugu mchanja kuni?
kukaa duniani ni shida
TANAPA akasema sijui,
ni tumaini kuu kwetu.
mimi ni mlinzi wa ndugu yangu.
Oh, asante. Hata hapa wewe ni Ebeneza.
Mstari wa 9, lazima tuishi kwa kutafakari neno la Mungu,
Asante kwa faraja yako,
linakula pande zote.
tunakuomba
Neno la Mungu ni upanga ulao kuwili kuwili.
tena nguvu,
Hapa tumuone Kaini, tunajiona sisi. Je, tuko wapi?
uje kwetu tena.
Tuko wapi?
Mwimba tenzi anasema
Bwana akamwambia TANAPA, yuko wapi ndugu yako?
tunakuamini sana, tutakupenda siku zote.
TANAPA akasema sijui, mimi ni mlinzi wa ndugu yangu.
Watu wa Mungu,
Umefanya nini?
tafuta Mungu huwapo na nguvu.
Sauti ya damu
Ningewasihi
ya kiumbe wangu
wakati
aliyekuwa anachanja kuni kwa ajili ya familia yake inaninilia kutoka katika ardhi.
shauri na mimi niliyepita kwenye shida,
Mungu anahitaji toba.
ikawa nilitafuta Mungu
Toba, toba ni ile ya kujutia kitu unachokifanya na ukakiacha.
maisha yangu tangia
Je, hivi vitu vinaachwa?
dogo, niliwaza mambo ya Mungu,
Hivi vitu vinaachwa? Shida sio toba.
kufanya yale yaliyotakiwa niyafanye
Hivi vitu vinaachwa?
mwangu. Wewe uliyetegea tegea siku nyingi na kushauri, tafuta Mungu
Hivi vitu vinaachwa?
wakati mgumu wowote.
Mtu anatoka nyumbani kwenda kuihangaikia familia yake, kutafuta kuni, watoto wale, baba ale, mama ale, bibi ale, babu ale, majirani wale.
Penda siku
Chakula kimepatikanika, Mungu amewapa, wakatafute nishati.
yale makusudi
Mtu anauliwa,
niliyofanya siku zote
mtu anaua mamba kwenye mbuga zetu, anajitamba mtandaoni, huyo mzungu.
kukata tamaa, nitapambana sana,
Mtanzania mwenzetu anaenda kuchanja kuni kwa ajili ya familia yake,
jaribu,
anatolewa uhai.
nitajishughulisha kwako uliyeniokoa. Najua mimi ni mwanadamu tu, sina nililojia duniani zaidi ya kuonyesha picha yako. Nitajaribu sana.
Alafu inafika mwisho wa mwezi unapata mshahara, mshahara wa damu. Unapata mshahara, unapokea, unaenda kulisha familia yako, unailisha uharamu familia yako. Ni mshahara unaotokana na damu. Unaenda kumlipia ada mwanao, kumnunulia daftari na huo mshahara unaotokana na damu ya mtu. Ni sawa? Tafakari,
Jina lako lina nguvu, ewe mwamba wa majeshi.
tafakari,
Jina lako lina nguvu, ewe Baba wa majeshi.
tafakari. Bwana akamwambia Kaini, yuko wapi Habili ndugu yako? Mungu alikuwa anahitaji toba.
Tumaini hilo
Alijua Kaini ashaua tayari, kujutia kile.
twalitafuta jina lako, twalitaka jina lako,
Bwana akamwambia TANAPA, yuko wapi yule mchanja kuni?
tunaliamini hata kwenye changamoto.
Wakasema hatujui.
Jina lako ndilo utatuzi wa pekee katika hali ngumu.
Je, mmefanya nini?
Mungu ndo mwenye mamlaka ya kuua kiumbe wake aliyemuumba.
Limekuwa na nguvu kwetu,
Mwanadamu huna mamlaka ya kumuua mtu.
jina lako
Mtu anachanja kuni
limekuwa na baraka kwetu.
miti iliyoumbwa na Mungu.
Mungu akupendwa,
Familia wakale, watoto wakale waende shule, mama ale, baba ale,
wewe ni Mungu siku zote.
ili kesho waamke waende kufanya kazi. Anatolewa uhai huko kwaliko.
Jina lako la baraka siku zote za maisha yetu, jina lako la neema
Damu ya mtu inanena.
tunazoishi duniani, jina lako kimbilio siku zote,
Damu ya mtu isiyokuwa na hatia inanena. Hata uvae tai na suti ya rangi gani,
jina lako
hiyo damu inanena juu yako.
siku zote
Hiyo damu itaendelea kunena.
bila
Damu ya mtu yeyote yule
kuishi duniani kazi ngumu sana, bila hilo jina lako
inayomwagika bila hatia itaendelea kunena, itaendelea kunena
kuweza kukaa duniani ni shida kubwa. Jina lako ni tumaini kuu kwetu.
katika kiumbe halisi,
Asante,
katika kiumbe halisi.
asante,
Tunaelekea wapi?
hata
Tunaelekea wapi? Tumefika wapi?
Yesu, asante kwa faraja yako, tunakuomba
Huyo mtu unayemuua, kodi yake anayoitoa inakulipa mshahara.
uje kwetu tena,
Kwa hiyo kodi yake inamtoa uhai. Kwa sababu ungekuwa hujaajiriwa kwa hiyo kodi yake, si usingekuwepo katika hiyo nafasi.
tunakuamini sana, tutakupenda siku zote.
Hapa tusimwangalie Kaini, ni tujiangalie mimi na wewe. Bwana akamwambia Kaini, yuko wapi Habili ndugu yako? Bwana akawaambia TANAPA, yuko wapi yule mchanja kuni?
Watu wa Mungu, ningewasihi
Bwana akawaambia TANAPA, yuko wapi yule mchanja kuni?
wakati bado una nguvu na kushauri na mimi niliyepita kwenye shida, ingawa
Yuko wapi? Bwana akasema, mmefanya nini?
siku zote za maisha yangu tangia
Sauti ya damu ya yule mchanja kuni inanililia kutoka katika ardhi.
mambo ya Mungu nilijitahidi sana kufanya yale yaliyotakiwa niyafanye maishani mwangu. Wewe uliyetegea tegea siku nyingi na kushauri, tafuta Mungu patapo nafasi, wakati mgumu wowote
Narejea kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26. Mungu akasema, na tufanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi.
kufanya yale makusudi yako
Neno tufanye, kufanya yanayompendeza Mungu kama Mungu mwenyewe anavyofanya pamoja na jeshi lake.
bila kukata tamaa
Binadamu ukifanya jambo najua, takiwa ufanye jambo jema.
sana,
Na tufanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu. Neno kwa mfano, unajua baya na zuri, unatambua. Kila binadamu anatambua anachokifanya, anatambua anachokifanya.
mwanadamu tu
Unaweza ukawa mfano wa Mungu ila usiwe sura ya Mungu. Sura ya Mungu ni kufanya mapenzi yote anayokuagiza, ndio utakuwa sura ya Mungu.
sana kuonyesha picha yako
Imetupasa tuwepo duniani kwa kupendana.
Yesu, Yesu,
Tutakufa sote, hakuna atakayebaki.
Takufa wewe, nitakufa mimi, tutakufa sote. Hakuna binadamu mwenye mamlaka ya kutoa uhai binadamu mwenzake. Mtu anachanja kuni kwa ajili ya familia yake, anatolewa uhai. Tunaumia, inaumiza. Tunaumia, inaumiza.
Jina lako
Tutaendelea na Mungu, tutaendelea na Mungu,
ee wa majeshi, jina lako lina nguvu, ee Baba wa majeshi.
tutaendelea na Mungu, hatutamwacha Mungu.
Twaliamini hilo, twalitumaini hilo,
Tutaendelea kunena katika Mungu, hatutaacha kunena, hatutaacha kunena.
tafuta jina lako, twalitaka jina lako, hilo jina tunaliamini hata kwenye changamoto.
Kunena, tutaendelea kunena mchana, asubuhi, jioni, kwa kuwa Mungu ni Mungu.
Jina lako ndilo utatuzi wa pekee katika
Mungu ndio mlinzi wetu, ndio mfariji wetu. Mungu ndio jemedari wetu. Mungu ndiye Bwana mshindi wa vita,
Asante Baba,
na vita ni vya Mungu.
jina lako
Vita ni vya Mungu.
limekuwa na nguvu kwetu, jina lako limekuwa na baraka kwetu.
Amina.
Wewe ni Mungu wa kupendwa siku zote. Wewe ni Mungu siyekosolewa nazoishi duniani. Jina lako la makimbilio siku zote tulizopo duniani. Jina lako la faraja siku zote tulizopo duniani. Bila hilo jina kuishi duniani ni kazi ngumu sana. Bila hilo jina lako kuweza kukaa duniani ni shida kubwa. Jina lako ni tumaini kuu kwetu. Hey, asante. Oh, asante. Hata hapa wewe ni Ebeneza. Oh, Yesu. Asante kwa faraja yako. Tunakuomba tuongezee tena nguvu. We Yesu, uje kwetu tena. Mwimba tenzi anasema njoo ima. Tunakuamini sana, tutakupenda siku zote. Watu wa Mungu, ningewasihi tafuta Mungu uwapo na nguvu. Watu wa Mungu, ningewasihi tafuta Mungu wakati bado una nguvu, na kushauri na mimi niliyepita kwenye shida, ingawa nilitafuta Mungu siku zote za maisha yangu. Tangia nilipokuwa mdogo, niliwaza mambo ya Mungu. Nilijitahidi sana kufanya yale yaliyotakiwa niyafanye maishani mwangu. Wewe uliyetegea tegea siku nyingi, na kushauri tafuta Mungu patapo nafasi, wakati mgumu wowote atakubeba. Nita Yesu wangu, nitakupenda siku zote, Jishughulisha kwako uliyeniokoa. Najua mimi ni mwanadamu tu, sina nililo jia duniani. Jina lako la
Tunamshukuru Mungu, tunamtukuza Mungu, tunarudi kumshukuru Mungu kwa kila jambo, kwa kuwa ndiye anayepaswa kuabudiwa na kushukuriwa. Tunamshukuru Mungu kwa hapa tulipo.